Kuna utalii wa kutembea na gari pasipo kushuka shuka, utashuka tu zile sehemu za muhimu ambazo pengine ni za kula ama maliwatoni. Utalii mwingine ni utalii wa matembezi ya miguu, walking safari na chimps trekking, utalii wa kuangalia sokwe mtu. Lakini pia kuna utalii wa kuzunguka ziwa, lake excursion. Kwa ni lazima mtalii ajue ni aina zipi za utalii anaweza kuzifanya. Mfano anakwenda Zanzibar, lazima ajue kule utalii mkubwa ni wa beach. Kwa hiyo atafanya utalii wa beach, utalii wa aina zipi. Aina nyingine ya utalii ni utalii wa uvuvi au inaitwa sport fishing, na hii inafanyika hasa katika hifadhi zile za visiwa cha Sanane na Rubondo, lakini pia unaweza ukafanya Gombe, kwa maana kwamba ziwa Tanganyika na Mahale, milima ya Mahale. Mtalii ni mtu ambaye anajua wapi anataka kwenda na lazima awe na sababu za huko anakotaka kwenda. Mfano, mtu hajawahi kufika, nazungumzia Zanzibar, anatamani kwamba niende Zanzibar. Kwa hiyo hapo lazima amejibu ni wapi anataka kwenda, na lazima sasa aje ni kwa nini anataka kwenda Zanzibar. Pengine anataka tu kwenda Zanzibar, hajawahi kupanda ile wanaita meli. Anataka kuexperience hiyo tu meli, lakini hajawahi kuona bichi. Mfano mtu wa Arusha, sisi hatuna bichi. Watu wa Dodoma hatuna bichi. Anataka kwenda kuona bichi. Mtu anaweza kupanga, anasema nataka kwenda kutalii hifadhi ya Tarangire. Hiyo ameshasema ni wapi, lakini sababu kwa nini inaweza kuwa ni kwamba huyu mtu anasema nimesikia hifadhi ya Tarangire ndio inaongoza kwa kuwa na tembo wengi na wakubwa, na yeye hajawahi kuona tembo kabisa. Unajua mtu anaweza kafika mpaka miaka 30. Wana imagine tu miaka 30, miaka 40, mtu hajawahi kumuona tembo live, anamuona tu kwenye TV.